Mambo vipi rafiki yangu za jioni? Umekuwa ukishughulika mchana kutwa na sasa hem, tuingie kitaa kidogo, twende mtaa kwa mtaa. Nataka tujifunze, tupate challenge kidogo, twende tuelekee namna hii hapa. Mambo vipi rafiki yangu? Bro vipi?
Freshi.
Uko poa?
Kama kawa.
Sawa. Kuna swali moja changamoto naomba nikuulize. Saluni kwa Kiingereza, kwa Kiswahili inaitwaje?
Kaush.
Eh?
Kaush.
Uko serious?
Niko serious.
Okay, operation ni Kiingereza. Kwa Kiswahili
Nanili.
Hiyo ni operation, kwa hiyo ni Kiingereza. Alafu kwa Kiswahili Nanili.
Nanili huyu.
Eh?
Nanili.
Haya, rafiki yangu tunaendelea mtaa kwa mtaa. Mafundi vipi? Sasa safi, naona mnalisongesha. Ujenzi wa taifa ndivyo ulivyo.
Tunatafuta ili tuone mkono unaingia kinywani.
Unasema?
Tunatafuta ili tuone mkono unaingia kinywani.
Okay, wewe unaitwa nani?
Naitwa Vemson Baraguza.
Okay. Naomba kuuliza swali moja.
Uliza bila shaka.
Operation kwa Kiingereza.
Opportunity.
Ah ah.
Ah.
Operation ni Kiingereza. Kwa Kiswahili
Operation, utafutaji. Utafutaji.
Operation ni Kiingereza.
Utafutaji.
Kiswahili chake?
Utafutaji.
Bro, vipi umemwelewa?
Ah, hiyo.
Operation ni Kiingereza.
Ndio.
Alafu Kiswahili chake?
Ah, Kiswahili chake hapo.
Haya poa, tulikuwepo. Haya, ngoja nielekee, tuelekee huku. Mzee Shomo.
Marhaba vipi?
Safi.
Heri.
Operation ni Kiingereza, Kiswahili chake?
Eh?
Operation.
Operation.
Eh, kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili.
Eh.
Maki sikusoma kwa kweli. Labda awe hao waliopitia shule watusaidie.
Yes, tunasemaga operation.
Eh.
Kwamba amefanyiwa operation.
Ah.
Safi safi.
Ah, operation ya kupasuliwa.
Sasa sijajua.
Kupasuliwa.
Sielewi. Tuambie.
Eh.
Operation.
Eh?
Operation kwa Kiswahili.
Operation kwa Kiswahili.
Eh.
Sikupasuliwa.
Na wanaposema mapolisi kwamba tunaendesha operation wanapasua watu.
Wanaendesha msako.
Ah, eh? Ah, nakuja baadaye. Mida mida nakuja. Mida mida nakuja. Ngoja niingie duka la madawa. Neema Medical Store. Nesi. Mambo. Uko fresh? Sawa sawa. Na swali moja hapo wewe umesoma, kwa hiyo najua utapata majibu. Operation. Operation ni Kiingereza, Kiswahili chake? Ah ah. Operation ni Kiingereza, Kiswahili chake?
Upasuaji.
Eh?
Upasuaji.
Upasuaji.
Eh.
Okay. Kwa hiyo tunaposikia askari wanasema kwamba wiki hii tutakuwa na operation, wana polisi watakuwa wanapasua watu.
Ukaguzi. Kumkagua yani mtu yani.
Ehe. Kwa hiyo Kumchunguza ndio operation.
Kuchunguza zaidi. Eh. Eh.
Na ku investigate kitu, investigation inapo.
Ndio kwa changamoto. Ni kazi mimi kujibu.
Kwa hiyo sasa Kiswahili sahihi cha operation ni
Naweza kusema kumchunguza mtu, kumnani.
Kum
Inategemea na operation yenyewe, kama ni kwa dokta huko au operation kama ni maaskari huko, ndio inategemeana.
Inategemeana.
Eh.
Kwa hakuna jibu sahihi la operation kwa Kiswahili.
Eh.
Eh? Ila watu wanafanyaga operation.
Eh, wanafanyaga operation.
Haya, rafiki yangu, ngoja tuendelee. Mama, shikamoo. Mnaendeleaje?
Jambo.
Pole na kazi.
Asante.
Sawa sawa.
Kuna Kiswahili, kuna lugha huwa inapenda kutumika sana, watu wengi wanapenda kuitumia sana. Operation. Sasa operation ni Kiingereza, Kiswahili chake ni nini? Eh?
Aka.
Sogea hivi, sogea hivi. Eh? Ila operation unaijua?
Kiswahili chake. Eh, naijua.
Unaijua? Ehe. Kiswahili sasa.
Njezi vinchewe.
Eh?
Ah,
Pamekuwa pagumu.
labda upasuaji.
Labda upasuaji.
Eh.
Okay. Sawa sawa.
Eh.
Haya. Kwa hiyo maaskari wanapenda kutumia Kiswahili kwamba tutafanya operation wiki hii au mwezi huu. Kwa pale wanakuwa wanapasua watu au twende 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 twende. Twende, ngoja. Jamani, mimi napita mtaa kwa mtaa na nauliza watu. Ehe, nawauliza. Mimi nataka kujua nini maana ya operation. Kamera yangu anaendelea kunifuatilia zaidi. Dada, habari za kushinda? Uko poa?
Salama kabisa.
Sawa sawa. Karibu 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 karibu. Tumefika hapa mgahawani. Bila shaka naweza nikapata majibu. Kuna swali moja mimi linanisumbua. Operation ni Kiingereza, Kiswahili cha hilo neno?
Rudia tena.
Operation. Tunasikiaga mtu eti amefanya operation. Tunataka tufanye operation ya kitu fulani. Hicho ni Kiingereza, Kiswahili?
Kupasuliwa.
Kupasuliwa. Kwa maskari wanapokuwa wanafanya operation usiku, maana nasikia wanasema kwamba tunafanya operation ya kimya kimya, wanakuwa wako wanapasua.
We Mungu wangu.
Eh?
Operation wenyewe wanakuwa na kazi zao.
Aha, ohe. Kwa operation inakuwa ni kazi, lakini operation inakuwa ni kupasua.
Mi najua hivyo.
Kaka kwema, unaweza kutupa msaada? Ah, amna. Asante sana. Bro, kwema?
Safi kwema.
Safi za jioni.
Nzuri.
Tuko mtaa kwa mtaa. Tunauliza, kuna neno moja mimi linanisumbua.
Neno gani?
Ah, wanaposema kwamba operation, hicho ni Kiingereza na kila mtu anajua kwamba operation ni Kiingereza. Kiswahili chake ni?
Operation Kiswahili.
Ah ah. Ila operation unaijua?
Ndio.
Ehe.
Mara nyingi imezoeleka kama operation, lakini Kiswahili halisi sijapata neno sahihi.
Ehe.
Lakini mara nyingi wewe mara nyingi Mswahili anatumia operation kama ni jambo fulani, upelelezi, tuseme hivyo.
Ehe. Upelelezi. Kwa hiyo wanapokuwa wako wanafanya operation, mara nyingi kama tulivyozoea operation ni
Yaani kwamba operation mafanya kama kuchunguza, tuseme hivyo.
Kuchunguza.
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 Kitu ambacho kipo kwa ndani zaidi.
Alafu tafsiri nyingine umesema kwamba ni
Upelelezi.
Ni upelelezi.
Upelelezi ndio. Ndio operation.
Ndio operation. Okay. Aya. Nashukuru sana. Kamera yangu, tuende kazi. Bro, kwema?
Poa, mambo vipi?
Fresh. Mambo yanasemaje? Sawa sawa.
Niambie.
Kuna neno moja linasumbua mtaani.
Neno gani?
Operation ni Kiingereza, Kiswahili chake?
Operation?
Operation ni Kiingereza.
Kiingereza.
Eh.
Kiswahili chake?
Eh.
Eh, hapo mbali sana.
Eh?
Hiyo mbali sana, bado sijaisoma vizuri.
Bado hujaisoma? Ila unaelewa maana ya operation?
Eh.
Eh?
Naelewa maana ya operation.
Eh. Operation si unaielewa?
Naielewa ndio. Operation naielewa.
Ikoje yani?
Si operation kama unavyoifahamu wewe. Kwani kuna operation nyingine zaidi ya ile ambayo unaifahamu wewe?
Ah, sasa sijui no, sasa Kiswahili chake.
Ah, hicho Kiswahili chake mimi sijui.
Ila operation unaijua?
Eh.
Asante sana.
Haya, ngoja tuingie saluni, nafikiri tutapata jibu. Bro, kwema? Naomba upunguze kidogo, nataka nimuulize mdau hapa. Kwema?
Kwema.
Mambo yanasemaje?
Namshukuru Mungu.
Kuna neno moja linasumbua.
Neno gani?
Operation ni Kiingereza, Kiswahili
Upasuaji.
Ni nini?
Upasuaji.
Upasuaji. Ehe. Kwa hiyo askari tunaposikia wanafanya operation, wako wanapasua.
Ndio.
Au turudi kwa huyu, njoo kwa huyu tena atuambie vizuri. Huyu maana akumalizia.
Ehe.
Ehe, tuambie wewe umesema kwamba operation ni kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili naona mwenzangu kashasema.
Eh. Akasemaje?
Operation kutafuta kitu kilichojificha.
Operation ni
Kutafuta kitu kilichojificha.
Operation ni kutafuta kilicho,
Ni hali halisi ya utafutaji kitu ambacho kimejificha,
okay,
ambacho hakionekani kwa macho haraka.
Na kwa sasa kama operation ni kutafuta kilichojificha, na ile wanapompasua mtu,
Ndio maana wanapasua mtu ili wataangalie kile kilichojificha mule ndani kinachosababisha wewe, yani apigwe operation. Maana kingekuwa kinaonekana kwa macho, walikuwa wanakitibu kwa nje. Operation kwa wanakitafuta kule, yani wanakitafuta kimejificha. Ni sawa na askari wanafanya operation, ni mambo yaliyojificha ili wayabaini.
Lugha sahihi ya lugha sahihi, yani kwa Kiswahili kwa tunaweza tukasema operation ni
utafutaji, kutafuta kitu kilichopotea, kilicho ambacho hakionekani.
Jamani, haya mzee wangu ametujibu. Mimi nataka nimalizie sehemu ya mwisho, alafu nifunge kipindi changu cha leo. Nifunge kipindi changu cha leo. Dada, uko vizuri? Nikuulize. Eh?
Niko vizuri.
Wewe uko vizuri? Kwema bro. Safi, mama anasemaje? Operation ni Kiingereza, Kiswahili chake?
Kiswahili cha operation.
Eh, Kiswahili cha operation.
Hapa sasa.
Eh?
Mpaka nitulize akili kwanza, maana akili, siwezi kukurupuka haraka haraka.
Mpaka utulize Operation. Ile operation unaijua?
Najua.
Ehe.
Yeye anasema kama Kwa Kiswahili sasa asilimia kubwa hivi tunajua kwa njia ya Kiingereza, japo sio lugha ya kusema kwamba ni ya Kitanzania.
Kiswahili chake sasa. Ila wote yani lazima tuelewe kwamba operation ya
Ni lugha ya Kiingereza. Ila mtu kwa mfano ukimuuliza kama maana operation ni nini, atajua kabisa kama huyu ana maana ya kitu fulani. Ila ukisema kama fafanue maana ya operation kwa njia ya Kiswahili inakuwa ni vigumu mpaka mtu atulize akili. Japo Kiswahili ni lugha ya kwetu.
Kwa hiyo hilo neno tuseme kwamba kwa Kiswahili halipo au Lipo?
Halipo? Lipo na ndio lipo.
Eh?
Lipo.
Mzee pale, operation kwa Kiswahili. Eh? Operation. Ile operation unaijua? Eh? Imekuwa ngumu. Eh? Umepata jibu? Ah, nikajua umepata.
Hiyo operation ni ngumu cha Kiswahili kifikiria.
Unasema?
Hicho Kiswahili kifikiria kina kama aina mbili. Sema kwamba maana kukitambua ndio vigumu. Maana ukisema operation, mtu anaweza kusema labda kwa njia nyingine, mtu anaweza kusema kwamba labda ni njia ya upasuaji. Ila tena maana ya operation tena hapo ndo sasa ndo bado sijatambua sasa njia nyingine ninachokifikiria inaweza ikawa tofauti.
Haya, ngoja tuendelee kuzunguka, tutapata majibu. Kwa leo tuishie hapa, kesho nitakuja na challenge nyingine. Asante sana.